Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na hizi ni headlines za mahakamani, na anaripoti kutoka kwenye Mahakama Kuu Arusha, ambapo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili akiwemo Sylvester Nyegu, Daniel Mbura tayari wameshafikishwa hapa mahakamani, na tayari shahidi wa kwanza kwa upande wa jamhuri amefika mahakamani hapa kwa ajili ya kuelezea ushahidi wake. Shahidi wa kwanza kwenye kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura ameanza kutoa ushahidi wake mahakamani leo hii. Mohamed Saad ambaye ndo shahidi wa kwanza kwa upande wa jamhuri ameanza kutoa ushahidi wake mahakamani, ambapo amesema hajawahi kuwaona watuhumiwa waliofikishwa mahakamani wakiiba fedha, bali aliwaona kwa njia ya CCTV kamera. Na kuhusu swala la upotevu wa fedha shilingi 2,769,069 alipata taarifa kutoka kwa mfanyakazi wake Norman Justin. Mohamed Saad akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mfawidhi aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Odira Omoro, akiongozwa na wakili wa serikali Abdalla Chavula, amesema Januari 31, 2021 alimwachia duka ndugu yake Norman Yasin, lakini baadaye alipigiwa simu na kuambiwa kuwa wateja wapo dukani, huku wakimhitaji awepo yeye aweze kuwahudumia kwa kuwa walikuwa wanahitaji mapazia. Wakati wakizungumza kwenye simu na Norman Jasin, ghafla alinyang'anywa simu na kupewa dakika 5 aweze kufika dukani, lakini alimjibu hawezi kufika kwa kuwa alikuwa mbali na eneo hilo. Baadaye alimpigia ndugu yake simu anayefahamika kwa jina la Ali Said kumwomba afike dukani kwake, na alipofika alimkuta Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai, ambapo alimwambia kwamba ni Sabaya anayefanya fujo kwa wafanyabiashara ndiye aliyekuwa dukani kwake. Shahidi huyo ameendelea kusema kwamba baada ya hapo alimpigia ndugu yake mwingine ambaye anafahamika kwa jina Hajirini Saad na kumtaka kwenda dukani kwake. Wakati akiwa pale alimpigia simu na kusikia sauti ya kuwepo kwa majibishano. Shahidi huyo amesema baada ya kupata hofu akiwa kwa fundi nguo aliamua kupanda bodaboda na kwenda msikitini kwa sababu za kiimani, na wakati akiwa msikitini aliwapigia simu ndugu zake bila kuwapata, na baadaye alichukua pikipiki na kwenda kwa rafiki yake anayefahamika kwa jina maarufu la Samoki maeneo ya makaburi ya Baniani, Ngarenaro, Arusha. Akiwa kwa rafiki yake alitumia simu yake na kupiga nyumbani na kupewa taarifa kuna watu wanavunja nyumbani kwake majira ya saa 3 usiku, na alipompigia simu jirani yake alimwambia kwamba yapo magari matatu yakiwa na namba tofauti zikiwemo namba za UN pamoja na serikali. Baada ya hapo alimpigia mke wake na kumwambia kuwa kuna watu wameingia ndani. Waliingia ndani na bastola, ambapo walifanya upekuzi na kumtishia wakitaka waonyeshe alipo na kuambia hawatalala hadi watakapompata, ambapo yeye alilala kwa rafiki yake Samoke hadi asubuhi. Ameendelea kusema kwamba ilipofika majira ya asubuhi akimbilia porini Simanjiro mkoani Manyara baada ya kupata hofu baada ya kuwatafuta ndugu zake kwenye simu bila mafanikio. Shahidi huyo ameeleza Februari 7, 2021 alirudi na alijulishwa na Norman Justin aliacha dukani akisimamia mauzo kuwa fedha shilingi 2,769,000 zimeibiwa dukani kwake, ambapo Februari 17 aliamua kuichukua familia yake na kuipeleka nchini Nairobi ambapo wanaishi huko hadi sasa. Akiulizwa maswali na wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna kuhusu kusajiliwa kwa duka hilo, shahidi huyo alikiri duka hilo halijasajiliwa bali lina leseni ya biashara. Akiendelea kujibu maswali hayo, amekana kuhusika na biashara ya kubadilisha fedha za kigeni baada ya kuulizwa na wakili Moses Mahuna. Shahidi huyo amesema kwamba hajaja na kielelezo chochote cha kuthibitisha umiliki wa duka hilo, lakini watakapohitaji yuko tayari kuvileta mahakamani. Alipoulizwa na wakili Mahuna tena kwa nini alishindwa kufika dukani wakati alikuwa karibu na Saad, alisema kwamba alishindwa kwenda kutokana na kupokea vitisho. Amesema kwamba alishindwa kutoa taarifa polisi kwa kuwa awali aliambia wale ni maafisa wa serikali. Akiendelea kutoa ushahidi wake, amesema kwamba hana uthibitisho wa kwamba Sabaya na wenzake ndo waliochukua fedha, bali aliwaona kwenye CCTV kamera, lakini hajawaona wakichukua fedha hizo. Akiongozwa na wakili mwingine wa upande wa utetezi Duncan Oola, Amesema hajawahi kuripoti tukio hilo polisi. Kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili Lengai Ole Sabaya anawakilishwa na wakili Moses Mahuna na Duncan Ola, na mshtakiwa wa pili anawakilishwa na wakili Sylvester Kahunduka, na mshtakiwa wa tatu anawakilishwa na wakili Fidoline Gwemelo na wakili Jeston Justin. Upande wa serikali unaongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali Tumaini Kweka pamoja na wakili mwandamizi Abdalla Chavula. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani na huyu ni shahidi wa kwanza ambaye ametoa ushahidi wake mahakamani. Ayo TV pamoja na millardayo.com ipo hapa mahakamani kwa ajili ya kufuatilia na kuendelea kukupa update zaidi kuhusiana na kesi hii. Naitwa